Ili washabiki wengi zaidi waje mpirani. Sisi kama timu tumejipanga. Timu imerejea jana jioni kutoka Morogoro, ipo Dar es Salaam. Tumejipanga, tumezungumza na watu wa technical bench, tumezungumza na wachezaji, wako vitani kwa maana wako tayari kwa ajili ya mchezo huu. Mchezo huu una points 3 ambazo tukizipata insha Allah zitatuweka katika nafasi nzuri zaidi ya kuchukua ubingwa. Tunajua tunaenda kupambana na timu nzuri. Yanga sio timu ya kubeza, wanashika nafasi ya pili nyuma yetu, ndio defending champions. Kwa hiyo tunawaheshimu kama timu kongwe kama sisi, lakini sisi tunachokitafuta ni points 3. Hatutoi lugha niliyosikia jamaa juzi wenzetu wanasema, wameona kwenye mshike mshike ya Azam wanasema lazima atatufunga. Mimi sisemi hivyo, sababu mpira na ufahamu na matokeo matatu, wala sisemi kwamba lazima. Kazi ya lazima ni ya Mungu tu. Sisi binadamu hauna mahali pa kusemea ulazima. Nimeshangaa kauli kutolewa kwamba lazima atatufunga. Tumesikia, asante. Tutakutana Jumapili inshallah, ila nitaomba baada ya mechi, najua Azam mtarudia, mtafanya marejeo ya yale yaliyozungumzwa na wenzetu baada ya mpira siku ya Jumatatu. Tunaenda tukiwaheshimu sana Yanga, tunaenda kucheza kwa tahadhari kubwa, tukijua tunaenda kucheza na mkubwa mwenzetu. Hatujali watu wengi, maanake wananiambia bana, unajua safari hii ubingwa lazima uwe unbeaten, tusifungwe. Mimi nadhani kipaumbele sio kuwa unbeaten, kipaumbele ni kushinda ubingwa. Kipaumbele cha kwanza ni kushinda ubingwa. Ikija kwamba tunamaliza ligi bila kufungwa itakuwa much better, lakini kwa sasa priority ni kushinda ubingwa. Hatuna majeruhi kwenye kikosi chetu so far, wachezaji wote wako sawa. Kwa hiyo kocha ana wigo mpana wa kuteua wachezaji watakaocheza siku hiyo ya mchezo. Tunatarajia washabiki wetu waje kwa wingi sana, wajaze uwanja, kwa sababu sisi ndio timu inaongoza kwa kujaza uwanja kwenye mechi yoyote ile inayotukutanisha sisi na wao au sisi na timu nyingine. Kwa hiyo tuonyeshe hivyo kwa vitendo tena Jumapili. Tununue tickets kwa wingi, tujitokeze kwa wingi, tushangilie kwa wingi, tushangilie kwa nguvu bila kuleta fujo ya aina yoyote. Tukichokozwa tusichokozeke na mtu yoyote. Mpira sio uadui, mpira sio vita. Na nitumie fursa hii tena na tena, na nawaomba ili angalau mtoe paragraph moja kwa waandishi wa magazeti na kwenye radio na kwenye TV, mnisaidie kulisemea. Linaharibu image ya hizi timu. Mnapenda sana waandishi wa kizazi cha sasa kutumia neno mahasimu wa jadi. Hili neno sio mahasimu, manake linatokana na neno uhasama. Sisi sio Israeli na Palestina. Sisi sio wale mashia na masuni wa kule Syria. Hapana. Sisi ni watani wa jadi. Please guys, msilitumie hili neno, linaingia kwenye vichwa vya watu, alafu nadhani kama kuna uhasama hivi between us, which is very wrong. Sisi sio mahasimu guys, msilitumie hili neno. Nilikuwa natoka sasa hivi, niko kwenye gari nasikiliza taarifa habari ya redio moja ikitangaza habari za sports, imelirudia nikalikumbuka, nikasema nitawaambia ndugu zangu, neno uhasama ni vita, ni uadui, ni chuki. Simba na Yanga hajawahi kufa mtu yoyote kuelekea mchezo huu kwa maana ya ushabiki, ugomvi. Sisi sio Gor Mahia na FC Leopards walifika hivyo. Simba na Yanga tunataniana, tunacheka, basi. Sisi ni watani wa jadi, wapinzani wa jadi, lakini sio maadui, sio mahasimu wa jadi. Nisaidieni kuandika walau paragraph moja. Mkiandika nyinyi watu wataelewa. Msitumie hizi lugha ambazo zimetungwa na watu ambao nadhani hawaelewi historia ya Simba na Yanga. Kwa hiyo nisaidieni. La mwisho, tunaamini waamuzi walioteuliwa kuchezesha mchezo huu wataenda kuchezesha kwa kufuata sheria 17. Narudia, tunaamini waamuzi walioteuliwa Na mamlaka kuchezesha mchezo huu wataenda kufuata sheria 17 za mchezo wa mpira wa miguu. Asanteni, kama kuna maswali.